Mafumbo bado mengi. Bwana Yesu atusaidie. Ukiweza kujifunza hapa, unaweza kwenda kwenye Biblia yako ukasoma kupata uthibitisho, au muulize mwalimu wako au mkufunzi wako wa neno la Mungu pia akufundishe, mwalimu wako wa kiroho ambaye yuko sahihi, si wale wa uongo. Au ukishinda fuatilia mwenyewe kwenye Biblia. Kwa hiyo tunaangalia malaika, tunaangalia unaweza wakatambukana kwenye Biblia zingine kama upepo, like a wind. Sasa pia tunaangalia Mungu kumbe ana utawala mbinguni, yeye kama mfalme, pia ana wenye uhai wanne kama malaika. Alafu pia ana wazee 24, ana wazee wa 24 kama wasimamizi. Alafu pia Mungu ana wenye uhai wanne, pia na wenyewe wana maana yake. Pia tutaona mbinguni kuna bahari ya kioo. Upinde tushaki kuona, ile ni agano ambalo Mungu atalibadilisha dunia tena, ule upinde wa mvua ambao kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Tushaona, labda kwa wageni ndio watakuwa hawajui. Kwa hiyo tunaangalia kwanza, tuanze na maana ya wale nanili, tuanze na tukasema tukaona pia malaika wanaweza wakatambulikana sehemu kama ni macho. Mungu tunasema yupo kila mahali, japokuwa kuna sehemu nyingine huwa anatuma malaika zake. Lakini binadamu anao malaika wawili, malaika wa shetani anayeandika taarifa zake, leo ametenda nini, matendo mabaya, na malaika wa mbinguni anaandika matendo mazuri, leo amewahi ibadani, leo amechelewa, leo ametukana, leo amesema uongo, leo ameiba. Ndio maana siku ya mwisho utakuta kitabu chako kiko pale kimeandikwa. Kwa malaika wana kazi mbalimbali kulingana na kazi zao na majina yao, hebu tofauti tofauti. Kama tulivyoangalia Mikaeli, nani kama Mungu, na Gabrieli ni nguvu za Mungu katika kutimiza makusudi yake au katika kutimiza unabii wake au ahadi zake ambazo amezitoa. Kwa hiyo tuangalie hii clip inayofuata nyingine hii, tuangalie sasa wale wazee 24 na kazi zao na wenye uhai wanne na kazi zao na ishara zao zinatambulisha nini, alama zao zinatambulisha.